Kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, wamefanya kazi kubwa. Ukiona hiki kitu kimefika hapa, wamefanya kazi kubwa sana. Tulikuwa tunawafuata asubuhi kila siku, wanakuja wanatusaidia kazi moja baada ya nyingine. Mafundi peke yao wasingeweza. Lakini tulikuwa pia na vijana wa jeshi la akiba, sijui kama wapo. Wameshaondoka. Lakini wao pamoja na hawa wananchi unaowaona hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamefanya kazi kubwa sana mpaka tukafika hapa tulipofika. Kipekee sana nimshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mpanga Tazara, wa Chama cha Mapinduzi Mpanga Tazara, yuko hapa wa chama. Naye amekuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Wameweza kutusaidia, wametupa ushirikiano wa aina yake mpaka tumeweza kufika hapa. Kama tunavyoona bado hatujakamilisha. Lakini lengo letu ni kwamba madarasa haya mawili yakamilike ili wanafunzi Jumatatu waanze kusoma. Kwa hiyo inayokuja, ndio Mheshimiwa Mwenyekiti.
Jumatatu ya wiki hii.
Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kipekee kwa kazi kubwa waliofanya, kwa kujitolea kwao, kwa kutupa ushirikiano wa hali na mali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nakaa pale kwenye ule mti, tulikuwa tunapata mananasi kila muda pale kwenye huu mti unaouona pale.
Wapi?
Kuna kiti changu kilikuwa kinakaa pale. Wametulea kwa upendo mwingi, wamekuwa pamoja nasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafurahi sana kwamba wewe na kamati ya siasa mmeweza kufika kujionea yale ambayo yamefanyika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katikati ya hawa pia tuna wenzetu wa kamati ya usalama ambao kila tangu tulivyoanza tarehe 22 kamati ya usalama tumeendelea kuja kwa kupokezana. Na hapa tulipo tuna kamanda wa uhamiaji, lakini pia tuna kamanda wa zimamoto.
Okay.
Hawa ndio kwa sasa walikuwa zamu hii kwa kipindi hichi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru pia kwa jinsi ambavyo mmefika na kuja kuona kazi kubwa ambayo imefanyika, lakini pia kwa ajili ya kututia moyo, lakini pia kukagua na kuona ni jinsi gani utekelezaji wa ilani umefanyika kwa kiasi kikubwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tuko njiani kuja hapa tulipita kwenye daraja. Daraja ambalo tulilazimika kulitengeneza ili kuhakikisha kwamba tunaweza kupitisha hivi vifaa vinavyoonekana vimepita hapa. Bila lile daraja kutengemaa, hivi vifaa visingefika kwa namna yoyote ile, kwa sababu njia yetu ya Mdabulo haipitiki kwa kipindi hiki cha mvua. Lakini pia tumetumia pia wenzetu wa reli TAZARA kwa ajili ya kufikisha saruji zaidi ya mifuko 2400 ambayo tulifikisha kwa ajili ya kujenga na kumalizia haya madarasa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana, nikukaribishe uweze kuzungumza na sisi, lakini pia uweze kutoa maelekezo, tuko tayari kuyatekeleza. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nawashukuru sana pia kwa namna ambavyo mnashiriki maendeleo, mnajenga shule ya sekondari ya kata. Uongo kweli? Nawapongeza na nawashukuru sana. Mngeweza pengine kuona kwamba mna kazi nyingi halafu mkaenda kwenye shughuli zenu, lakini mliposikia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya Mufindi nakuja pamoja na kamati yangu ya siasa tukiongozana na mkuu wa wilaya, mmekusanyika kwa wingi namna hii. Kwa hiyo nawapongeza sana. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kwa namna ya pekee sana kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuleta fedha jumla ya shilingi milioni 583. Hapo vipi? Kwa ajili ya kujenga sekondari. Sasa eneo hili la Mpanga Tazara kutoka makao makuu ya Mufindi Mafinga kuja hapa ni mbali sana, na ni eneo ambalo huko nyuma lilikuwa halifikiki, na ni eneo ambalo ilikuwa tabu sana kutoa huduma za jamii kwa wananchi huku kwa sababu ya jiografia ya umbali, lakini ni kwa sababu kijiji kimezungukwa na mto, eneo lenyewe limezungukwa na mto na daraja lilikuwa hakuna, ni kama hakuna, lilikuwa bovu. Hapo vipi? Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ametukumbuka wanamfindi, hasa wanampanga Tazara, kwa kutupa hizo fedha kwa ajili ya ujenzi wa sekondari. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na kamati za ulinzi na usalama kwa namna ambavyo mmechukua hatua za awali za kwanza za haraka kwa kutengeneza daraja na kuhakikisha kwamba eneo hili linafikika. Utengenezaji wa daraja lile, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, maana yake msingetengeneza ingekuwa ngumu sana kujenga sekondari hapa, kwa sababu upitishaji wa vifaa vya ujenzi ingekuwa ngumu sana. Sasa naomba tupelekee salamu kwa mkuu wa mkoa, Na wewe mwenyewe tunakupongeza na kamati yako ya ulinzi na usalama. Wapelekee salamu wajumbe wako wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa na wa wilaya kwa namna ambavyo mmeshirikiana na mpaka leo tumewakuta baadhi yao wapo hapa, jeshi la akiba pamoja na jeshi la zimamoto na uhamiaji tumewakuta hapa.